Aza amen. Lakini utujalia sisi neema inayozidi. Sema ninapokea neema inayozidi. Paza sauti yako, ninapokea neema inayozidi. Paza sauti yako, ninapokea neema inayozidi. Paza sauti yako, ninapokea neema inayozidi. Hauwezi ukawa na matokeo yanayozidi kama una neema inayozidi. Wote tuna neema, wote tumepokea neema, lakini unahitaji neema inayozidi ili kuwa bora kuliko wao. Hujanielewa bado? Nasema unahitaji neema inayozidi ili kuwa bora kuliko wao. Na kuombea asubuhi ya leo, neema inayozidi iwe juu yako kwa jina la Yesu. Nasema neema inayozidi iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema inayozidi iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema inayozidi iwe juu yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Keti kwa jina la Yesu. Alama ya kwanza ya wanyenyekevu ni neema. Yes. I can do all things through grace. All things through grace. Neema inakufanya kufanya mambo yote. Watu ambayo wanasema haya ni magumu, haya hayawezekani, we do it. Sema amen. Mahali ambapo watu wanasema haiwezekani kanisa kukaa, tunasema kanisa litakaa, kanisa litakaa. Maandiko yanasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Why? Kwa sababu ya neema inayozidi. Hakuna mahali ambapo neema ya Bwana imezidi na kanisa likawa dhaifu. Nasema katika jina la Yesu hautakuwa dhaifu. Nasema hautakuwa dhaifu. Nasema hautaonewa. Nasema hautadharauliwa. Nasema hautakuwa wa kawaida. Kila mahali utakapokwenda Mungu atakuwa na wewe. Watu watajua ya kwamba juu yako kuna neema inayozidi. Utauza kuliko wao. Nasema utauza kuliko wao. Nasema utauza kuliko wao. Nasema utauza kuliko wao. Nasema utauza kuliko wao. In the name of Jesus. Hai. Keti katika jina la Yesu. Mako raba shatelebadias. Hakika huwadharau wenye dharau na huwapa neema wanyenyekevu. So imagine wanyenyekevu wanaitwa ni nyumba ya neema. Haya, wanyenyekevu sio watu wa kawaida. Wanyenyekevu ni nyumba ya neema. Wadharau wenye dharau, bali wapa neema. Makorabashate ya baosi. Wanyenyekevu. I'm the house of grace. I'm the house of grace. I'm the temple of grace. Mtu mmoja sema mimi ni nyumba ya neema. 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 Kwenye biashara mimi ni nyumba ya neema. Mahali popote napoenda mimi ni nyumba ya neema. Wadharau wenye dharau na wapa neema. Manake kama utakuwa na dharau, Mungu anasema naye atakudharau. Unaweza ukawa umevaa suti na una dharau. Na unawezekana ukawa una ndoa nzuri lakini sasa kweli lakini una dharau. Hasa ndoa yako itakuwa na kikomo. Hasa neema ya kuendelea kwenye ndoa itaondoka. Kwa nini? Kwa sababu una dharau. Neema ya kuendelea kwenye huduma itaondoka. Kwa nini? Kwa sababu una dharau. Sasa lakini kama utaamua kukaa na kuwa mnyenyekevu, anasema nitabadilisha maisha yako, sitakuacha kawaida, nitakuvika neema kuwa vazi lako. Maana yake utaenda mahali utafanya vitu kwa wepesi, vitu ambavyo watu wanatumia muda wa miaka 10, wewe ndani ya miezi 5, miezi 6 umevipata. Vitu ambavyo watu wanatumia miaka kuvipata, just 1 year kila kitu kipo mikononi mwako. Ninakuombea katika jina la Yesu, neema inayobadilisha maisha ya watu ije juu yako. Nasema neema inayowapata wanyenyekevu ije juu yako. Nasema neema inayowapata wanyenyekevu ije kwenye ndoa yako, ije kwenye kazi yako, ije kwenye biashara yako, ije kwenye miradi yako, ije kwa watoto wako. Kila mahali neema ije. Paza amen. Huwajalia wanyenyekevu neema. Neema. Rako shatabaya. Amen. Alama ya pili ya wanyenyekevu ni hekima. Wingi wa hekima Wa hekima. Wanyenyekevu wote they are full of wisdom. Tunapozungumza wisdom, we are talking about solutions. Haya gabaros. Watu wanafikiri wanyenyekevu ni makondoo. Wanyenyekevu ni watu walio na majawabu ya maisha. Moja ya alama ya wanyenyekevu ni abundance of wisdom or abundance of solution. Hakuna mnyenyekevu asiye na majibu kwenye kizazi chake. Moja ya kitu ambacho mnyenyekevu anaki accumulate katika unyenyekevu wake ni wisdom. Ni hatari sana mtu akajiita yeye ni mnyenyekevu alafu ndani yake he is full of foolishness, amejaa ujinga. Sema amen kama unanielewa. Ni hatari kama mtu ambaye anasema nimeokoka na ndani yake amejaa ujinga. Amekaa kwenye ofisi, hajui vitu gani vinaendelea kwenye ofisi. Unajua nini? Mimi sitaki kuingilia mtu. Umeona kuna uwezo wa kujifunza vitu fulani ambavyo vinaleta solution kwenye ofisi. Learn that abilities. Do you understand what I'm saying? Manake kuna eneo Mungu anakuweka kama mtu utakayeleta solution. You don't have to become liability in the church. Hautakiwi kuwa mzigo ndani ya kanisa. Every time vikao ni wewe tu. Kila saa ukiitwa unaitwa ni wewe tu. No. Make sure you are there to bring solution. Watu wakiwa wanaangalia nani analeta raha kwenye kanisa, wakuone wewe. You are full of wisdom. Unaweza ukakaa kwenye vyombo, unaweza ukahubiri, unaweza ukaimba, unaweza ukacheza, unaweza ukashuhudia, unaweza ukapokea wageni. Learn to accumulate wisdom of all manner. Learn to accumulate wisdom of all manner. Na hakuna mtu ambaye Mungu atamuelevate kuliko hekima alionayo. God will elevate you according to the wisdom that is within your spirit. So kuna watu wanaweza kusema Baba niinue, niinue. Then God will check the wisdom that is within your spirit. Anaangalia hekima iliyoko ndani yako. Mungu niinue, niinue. Je, ukiinuliwa utaleta majibu kwa watu? Ni kweli unaomba Baba niinue? Yes. After prayer, what next? Wisdom. Yusufu, umepewa nafasi ya kutafsiri ndoto ya mfalme. Umeshatoa tafsiri. Lazima kuwe na hekima itakayotoa solution. Ni kweli kutakuwa na miaka 7 ya njaa, lakini kutakuwa na miaka 7 ya neema itatangulia, na kutakuwa na miaka 7 ya njaa inafuata. Yusufu, toa solution sasa. Na nisikilize, Yusufu hakupewa nafasi ya kutoa solution. Yusufu alipewa kazi ya kutafsiri ndoto. Wangapi wanaelewa kitu ninachozungumza? Lakini wisdom inakataa kutafsiri ndoto na usitoe jibu la hiyo ndoto. Ufanye nini sasa ili upone? Na ndio maana kuna mtu ukisikia anakuja anasema, unajua nimeona kuna joka linakumeza. Mwambie asante. Kwa hiyo nifanyeje ili linitapike? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nimeota una mimba na hiyo mimba inaharibika. Come on, sema okay, sasa nifanye nini ili isiharibike? Kwa sababu Mungu akionesha kitu anaonesha ili kukomboa, haoneshi ili kwamba watu wateseke. So God will give you wisdom to give solution to those challenges. Umekaa mahali ambapo kanisa haliendelei and you are there, unasema unajua lile kanisa halikui. So wewe umeona, Yusufu umeona, do you have solution to the church? Kuna watu ambao they know only to criticize people. They don't have wisdom. They are not humble. Wanyenyekevu wote wana wisdom. Wisdom ambayo inatoa solution. Nikuoneshe kwenye maandiko. Rano mashadias. Sema amen. Sema amen. Mithali 11 mstari wa 2. Wanyenyekevu wote wana hekima. Angalia Mithali 11 mstari wa 2. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Sema hekima hukaa na wanyenyekevu. Hekima is just a person. Hekima is just a person. Maandiko yanasema hekima hukaa na Na wanyenyekevu. That's why wanyenyekevu ndio watu ambao they are carriers of solutions. Wise people are carriers of solution. Na hawa carriers of solution ni wakina nani? Ni wanyenyekevu. Bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Watu waliojaa hekima ndio wanaotoa majibu. Yusufu ameambiwa atafsiri ndoto, akatafsiri ndoto. Miaka 7 ya kwanza itakuwa miaka ambayo imejaa chakula. Miaka ya pili 7 itakuwa miaka ya njaa. Kwa tafsiri ya ndoto ya mfalme ilikuwa imeishia pale. Lakini Yusufu alikuwa anakaa na hekima. Sema alikuwa anakaa na hekima. Anambia, lakini sikia mfalme, tafuta watu wenye hekima, tafuta mtu mwenye hekima ambaye utamweka kuwa msimamizi wa kazi hii, akusanye mazao yote katika taifa. Asilimia hii watu watatoa, itawekwa kwenye ghala. Mweke huyu mtu afanye hiyo kazi, akusanye, aweke kwenye ghala. So unagundua Yusufu anaanza kutoa akili namna gani ya kurescue miaka 7 ya njaa, namna gani ataliponya taifa na miaka 7 ya njaa. Taasisi yenu inaingia kwenye mgogoro wa kiuchumi, inaingia kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Wewe umekaa mle unaokoka na ndimi za moto unazo. Una ndimi za moto ila hauna hekima ya moto ya kuyeyusha matatizo ya moto yanayokuja kwenu. So utakutana na watu ambao wameokoka, wapo kwenye biashara, biashara inapotea, hawana hekima namna ya kutoka kwenye biashara. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukiwa mnyenyekevu, maandiko yanasema hekima hukaa na wanyenyekevu. Hukaa na nani? So Yusuf anatoa solution, anatoa solution kwenye taifa kwa njia gani? Ya hekima. So hekima imekaa ndani yake. Na ndio maana ukiona mtu amekaa kwenye kanisa na yeye ndo msababisha matatizo, yani hiyo mweke wazi kwamba we huna hekima. Yeyote mtu mwenye hekima analeta majibu. Sometimes walokole hatujazoeaga njia aggressive za kuleta majibu. Tunapenda njia za kikondoo, mambo yanaharibika ya kikondoo. Mahali popote ambapo unaona kitu kinaharibika, stand there with the wisdom. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unahitaji hekima, na hekima inakaa na wanyenyekevu. Kwa nikitaka kujua wewe ni mnyenyekevu, ndaangalia how do you handle church issues. Sitahitaji eti niombe eti kwamba eti baba nifunulie nani ana hekima ndani ya kanisa. Ndaangalia namna unavyoleta majibu kwenye kanisa. Then I will know that you are wise. Hata kama una umri mdogo, I will know that you are wise. And I want to tell you, yeyote ambaye ataonekana mwenye akili na mwenye hekima ndani ya kanisa hili atapewa nafasi. Yes, atapewa nafasi. Acha hekima yake itumike kuhakikisha kanisa linaenda mbele. Sometimes ukianza kuangalia, unajua yule pale bwana, yule ni mzee sana, yule ni bibi sana, anaweza katusaidia. Bibi kama ana hekima inayoleta majawabu, akae asikilize. Kwani ni dhambi kusikiliza? Babu kama yupo, watu wazima kama wapo na hawana majibu, wakae wasikilize wenye majibu. Nayo ni hekima. Sio kwamba tumpe mtu kitu kwa sababu eti ana umri mkubwa au kwa sababu ana gari kubwa au kwa sababu ana nyumba nzuri ndo tumpe alete akae kwenye kanisa, kwenye uongozi na hana hekima. Na hekima equals solutions. Kama hana solutions kwenye mambo ya kanisa, don't give the person a chance. Do you understand me? Do you understand me? Kuna watu unagundua wanajua kuomba but they don't have wisdom. They know how to pray. Re ba ba ba, re ba ba ba, ri ba ba ba. Then ukienda kucheck wisdom walionayo, ndo amevuruga ndoa ya mtu fulani. Kwa sababu ya kuomba kwake anasema wakati naomba Mungu akaniambia yule sio mume wako, achana naye. Acha ujinga wewe. Sijui unanielewa ninachoongea? Be wise. Na wisdom inapatikana kwa watu wenye nini? Wanyenyekevu. Kwa hiyo nikitaka kujua wewe ni mnyenyekevu, nda check level ya wisdom.
Wanyenyekevu wote ndani yao wana majawabu juu ya taifa. Wanyenyekevu ndani yao wana majawabu juu ya biashara. Wanyenyekevu ndani yao wana majibu juu ya kanisa. Wanyenyekevu wana majibu juu ya familia, wana majibu juu ya watoto wao. Na ndio maana ukikutana na nyumba za wanyenyekevu, angalia watoto wao. Watoto wao they are full of wisdom. Unakutana na watoto wadogo lakini wana akili. Kwa sababu gani? Wamelelewa na mnyenyekevu. Kwa hiyo mnyenyekevu ana provide wisdom kwa watoto wake. Wisdom ambayo inaleta solution, inaleta majibu kwenye maisha. Na ndio maana ukitaka kujua pastor wako ni mnyenyekevu, je, anakupa majibu ya maisha au anakupa maswali? Kuna makanisa kila wakitoka ibadani wana maswali. Maswali hivi hivi, kweli pale ikoje? Mbona kama mchungaji ametuchanganya? Au yule mchungaji mwingine mbaya. Mnaacha pastor amewapa puzzle, hajawapa solution. That's why pastor mwenye hekima always anatoa solutions. Anatoa solutions. Unataka utoke kwenye hiyo kampuni, this is a solution. Daniel, umepewa nafasi kwenye taifa, give solution to the king. You are not there wewe ndo kuleta matatizo. No, Daniel was there to bring solution. Utawala wa kwanza amekaa, Daniel analeta majibu. Wa pili amekaa, analeta majibu. Wa tatu amekaa, analeta majibu. Wa nne, Daniel, a man of solutions. Ifike level watu wao wanasema kabla hujaingia kwenye ofisi nenda ukamwone Lamek. Kabla hujaingia kwenye ofisi nenda ukamwone Nyasi. Kabla hujaingia kwenye ofisi nenda ukamwone fulani. Let your name be mentioned. Let your name be mentioned. Kabla hujaingia kwenye ndoa nenda kamwone sister so and so. Because you are a woman of solution. Sio tu yani mtu yani usimwambie fulani kuhusu mahusiano yako, yatavunjika. Kuna watu chochote ambacho wanapewa wanaharibu. They don't have wisdom. Wakipata habari yoyote hawana kifua, hawana wisdom, hawajui kipi cha kuongea, kipi sio cha kuongea. Ndio wanabwatuka tu. Alafu na wenyewe wana assume they give solution. No. Kuna watu wanaleta confusion. Katika jina la Yesu mimi nitakuwa natoa majibu kwenye taifa langu. Paza sauti yako, sema mimi nitakuwa natoa majibu. Sema mimi nitakuwa natoa majibu. Sema mimi nitakuwa natoa majibu. I don't know, utakuwa natoa majibu, utakuwa natoa maswali, sijui. Mimi nasema mimi nitakuwa natoa majibu. Mimi nitakuwa natoa majibu. Ukiingia kwenye ofisi, give solutions. Yaani mpaka boss awe una deliver more than boss alivyokuwa na expect. Deliver more, deliver more. Ukiingia kwenye biashara, deliver more than the way customers demanded. Deliver more quality, package, excellence. Then wakikuangalia wanajua, come on this guy. Wakikupa nafasi ya kuongea kwenye ofisi, give solution to their challenge. Ili tuweze kutoka kwenye soko hili na hili, tunaweza tukafanya 1 2 3. Let us do this. Umekaa kwenye kanisa, give solution. Ukipewa nafasi ya uongozi ndani ya kanisa, make sure that you give solution. Sio umekaa alafu naye pastor anapata nafasi tena baadaye ya kuingia, maana yake still you are a liability there. Umekaa pale lakini pastor bado haamini uwezo wako. Na kwa nini haamini uwezo wako? Kwa sababu you don't deliver beyond. Huajalia neema inayozidi. Ukitaka kuprove ya kwamba kuna ability, deliver more than the way it is expected. Umeelewa ninachoongea? Be like Joseph. Umepewa assignment ya kufanya, deliver more. Unatakiwa kuwa ofisini saa 2:30, saa 2 uko pale. Mpaka wanasema kuanzia leo tutakupa funguo za ofisi. Wanaanza kukupa funguo za ofisi. Unajua, nisikilize, kuinuliwa kwenye ofisi ndivyo kunavyoanzaga. Sio kwa sababu umeokoka unaomba mpaka saa 3 unasema nilikuwa deep kwenye maombi na nikaona nimechelewa, nikaona tu nije tu kazini. Saa 3 naingia, bosi ameshafika, amefungua milango, amefagia ofisi. Come on. Ifike level akikuangalia hivi saa 1:30 uko pale, umefungua ofisi, umeweka safi, umepanga mafaili, kila kitu umekiweka safi. Unafika pale unasema boss, tayari nimekuandalia na chai, karibu chai. Anafika tu pale anapiga kwanza chai. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, boss anauliza wewe ni nani? Kwenu kukoje? Then boss anasema you don't deserve this position. From today, mbona you are too humble? Na unyenyekevu wako umekuja kwa kuleta solution in the office.
Mambo ambayo alikuwa anatumia wiki 3 wiki 4 kufanya, wewe unafanya ndani ya siku 3, umekabidhi ofisi. Unasema hii kazi ulinipa kufuatilia, this is the work. Then mtu anakuja pale anataka kupiku, bosi akiangalia value anasema you deserve more than this one. Wangapi wananielewa ninachoongea? Tatizo walokole mnaenda pale na maombi tu, rikobosha rekebodo shotototo, unaingia kwenye ofisi mara umejifungia mlango, unaanza kuomba, unabomoa, unavunja, unabomoa, unavunja, unabomoa, unavunja, wanaoniroga, wanaonichawia, wanaofanya nini? Acha ujinga. Muda wa ofisi ni saa 2, kazi za saa 2 ziwe zimeanza, sio muda wa kubomoa na kuvunja. Be wise, be wise. Hivi wangapi wananielewa ninachoongea? The problem that we have as a church, we don't have wisdom. Na hiyo ni manifestation kwamba huna unyenyekevu. Ishara kwamba huna unyenyekevu ni kukosa nini? Wisdom. Sema amen kama unanielewa. Sema amen. Jambo la tatu ambalo linaonyesha wewe ni mnyenyekevu ni furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana. Wanyenyekevu wote wana furaha. Manake they have time to laugh. They have time to dance. They have time to celebrate. Ukikutana na mtu yote kila saa amenuna. Nini? Niko rohoni. Huyo sio mnyenyekevu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Tunda la Roho sio kununa. Sema amen kama unanielewa. Yes. Utakutana na walokole wanyenyekevu ambao akija anafanya namna hii. Kanisa lote linakuwa kama la maninja. Okay, come on. Amen. Wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni watu ambao wakikutana, amina amina. Wewe baba anaendaje? Swali baba yako super, biashara imetoboa mwanangu. Wanyenyekevu ni watu wenye furaha. Acheni unyenyekevu wa uongo. Maandiko yanatuonyesha wazi, wanyenyekevu wote wana furaha. Do you understand what I'm saying? Wanyenyekevu wote tupunge mikono. Mimi usinijie na sura ya kininja. Hata ukiwa na matatizo njoo tujadiliane kama umekuja kupata solution. Umewahi kuona mtu ameenda kwa daktari anamnunia daktari? Manake ana matatizo, hana uhakika na daktari. Ukija kwangu umekuja kwenye kisima cha wisdom. So once you are coming to me, umekuja kuchota hekima. Do you understand? Acha mambo yetu ya kutiatia huruma ya kila siku unatiatia huruma. Wewe mwenyewe kila siku wewe matatizo ni wewe tu. Yaani wewe ni wewe tu. Yaani wewe kila siku ndo watu wanakuonea ni wewe tu. Ni wewe tu watu wanakusemaga vibaya kanisani ni wewe tu. Ni wewe tu watu wanakuongeaga vibaya ni wewe tu. Wewe tu una nini wewe tu? Wanyenyekevu wana furaha siku zote. Nini mbona huko na furaha? Yaani haya mambo ninayopitia kila mtu ananiona mbaya. Ananiona sifai. Kama mimi sifai basi. Basi niache. Kwani mimi ndo naimba peke yangu? Kwani mimi ndo mhubiri peke yangu? Ya, waimbe wengine bwana. Tutaimba tu. Sauti Mungu ametupa. Kama tukikomaa tukikataa Mungu anaita hata mawe. Sema amen. Isaya 29:19. Wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana. Watafanyaje? Wataongeza furaha yao. Kwa kadiri ambavyo unazidi kuwa mnyenyekevu, maandiko yanasema unaongeza nini? So acha mambo ya kusema eti nina huzuni. Huzuni ni manifestation ya kwamba haumtegemei Mungu na sio mnyenyekevu. Wanyenyekevu wote wanategemea nguvu za Bwana. Kwa hiyo wanafurahi wanapopitia majaribu, wanafurahi wanapopitia changamoto, wanafurahi wanapokuwa kama waeleweki. Hawaoneshi kwa kununa, wanaonesha kwa kufurahi. So okay, kama mnielewi, okay. Hivi ngoja niwaoneshe kitu kimoja. Hivi umewahi kukutana na kichaa? Kichaa huwaga ajali, mnamuonaje? Mmenielewa? Wangapi wanaelewaga kichaa anacheka peke yake? Nyie mnaweza kama mnatia huruma, yeye anacheka. Ah, jamani. Sasa kichaa huyo. Ifike level unapitia majaribu unacheka. Shetani akiangalia anaweza kichaa huyu. Wangapi wananielewa ninachongea? Wakati kuna mambo hayaendi sawa kwenye nyumba yako, haujala chakula, bado unacheka.
Shetani kichaa huyo. Siku hiyo mauzo hayajatoka sana. Wewe ni mnyenyekevu. Maandiko yanasema wanyenyekevu wataongeza katika nani? Hawataongeza katika vitu walivyo navyo. So I know my joy does not come from money. Furaha yangu haiji kutoka kwenye vitu. Wanyenyekevu wanajua furaha yao inatoka kwa Bwana. So wakati mambo hayaendi sawa, wanaenda kwa Bwana, wanakunywa furaha. Oh. Come on. Kama baba yako angekuwa na ng'ombe alafu una kiu ya maziwa, hautaanza kulalamika. Utaenda kwa baba yako, unaenda kwenye ng'ombe, unaangalia pale, baba kibuyu. Babu yangu alikuwa anafugaga ng'ombe. Kwa hiyo tulikuwa anaweka maziwa kwenye vibuyu. Kama I don't know Waswahili siku hizi hamjuagi vibuyu, nyinyi mnagandisha maziwa siku kwenye friji. Hebu punga hicho kibuyu. So aya, wanaweka maziwa mle kwenye kibuyu. Tukienda tu kwa babu, yani nikimisi maziwa naenda kwa babu. Babu alikuwa anatuwekea maziwa kwenye vikombe, anatuwekea maziwa, anatupa na wali. Hey, come on. Babu yangu alikuwa mzuri wewe. Yes. Sema amen. Na mimi ndo maana ni mzuri, napenda maziwa. Sema amen. Kwa hiyo unaenda kwa baba yako, anakupa nini? Anakupa nini? Wewe ukiwa una huzuni na wewe ni mnyenyekevu, unaenda kwa nani? Kwa baba yako. Come on. Rekete bayakata, rekata kabalatos, lekebrakatakaya. Unamaliza pale unakunywa furaha, unakunywa furaha, unakunywa furaha. Watu wanakuangalia, mambo hayaendi vizuri, but you are laughing. Lakini unacheka. Watu wanakuangalia, wanasema mbona ndoa yake kama haiko sawa? Unawaambia come on, come on, my marriage is good. Unaendelea na mambo yako. Watu wanakuangalia, wanasema mbona biashara yake kama haiendi vizuri? Wanakuangalia, wanaambia come on, come on. Watu wanyenyekevu wataongeza furaha yao katika Bwana. Haya, hawataongeza furaha yao kutokana na pesa, hawataongeza furaha yao kutokana na mali, hawataongeza furaha yao kutokana na marafiki walionao, wataongeza furaha yao kwa Bwana. Let me tell you, ukiwa ni mnyenyekevu, acha kutafuta furaha kwa watu. I've seen disappointment. Nimeona disappointment. Kuna wakati unaweza kuwa unataka kufanya kitu vizuri and people hawakubaliani na wewe kwamba kile kitu unachokifanya ni kizuri, kwa sababu kwa namna yao wanapokea mambo. Kuna watu unaamini hao ni ndugu zangu, watanisaidia, watanisukuma, watanifikisha pale, lakini unagundua wale ndugu zako wanakuharibia. Listen, Yusuf ndugu zake wale wale waliotoka tumbo moja, wale wale walimtumbukiza kwenye shimo, wale wale walimuuza nchi ya ugeni. Nisikilize, ndugu zako wale wale wanaweza wakakutendea vibaya, lakini maandiko yanasemaje? Wanyenyekevu hawaongezi furaha yao kutoka kwa ndugu zao, hawaongezi furaha yao kutoka kwa jamaa zao, hawaongezi furaha yao kutoka kwa pasta wao, wanaongeza furaha yao kutoka kwa Bwana. Maana yake nini? Kuna wakati pastor atakudisappoint, kuna wakati brother atakudisappoint, kuna wakati marafiki watakudisappoint, kuna wakati wale unaokaa nao unayemwita shosti atakudisappoint, kuna yule ambaye unamuita baby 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 atakudisappoint, kuna yule ambaye unamuita honey sweetie baby atakudisappoint. But wanyenyekevu wataongeza furaha yao katika Bwana. Kitu pekee I know ni mimi kuongeza furaha kwa Bwana. Jua namna ya kufungua furaha kwa Bwana wakati mambo hayako shwari, wakati biashara hazijatulia. You must know how to unlock the joy of the spirit within your heart. Na ndio maana manifestation, alama nyingine ya mnyenyekevu ni kiwango cha furaha, kwa sababu furaha yake haitegemei mambo yameenda vizuri. Furaha yake haitegemei biashara zimetoboa. Furaha yake inategemea ni kiwango gani Bwana ana furaha. Na ndio maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. So mambo hayako poa, najua tu mambo yatatulia. Sema amen. Sema amen. Sema amen.